Madini.com. PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza. Uhalisia ni kwamba kila serikali duniani sasa hivi, especially wanasiasa, wanapitia ugumu unaotokana na hiki ambacho unakisikia cha kupanda kwa bei ya mafuta, kwa sababu kumetokea mfumuko wa bei ambao jinsi ambavyo serikali husika zinapambana na huo mfumuko wa bei ndio ime rise ajenda mbalimbali.
Sasa hivi ukisoma maoni mengi ya Watanzania, kuna malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa. Lakini wote tunajua hapa kwamba baada ya COVID dunia yote imekuwa na mfumuko wa bei.
So ni kuanzia Afrika, Ulaya na Marekani kote viongozi wa kisiasa wanapitia hili saga la kupanda kwa mafuta na mfumuko wa bei, na inatishia uongozi wao. So kwenye episodi hii unakwenda kuelewa deep kuhusiana na nishati hii ya mafuta, ilianzaje, inafanyikaje na kwa nini tupo hapa tulipo leo. Msimuliaji wetu ni Razim Tamaduni.
Ukweli na uhalisia ambao hatujabishana sana ni kwamba wese limepanda na maisha yamepanda kote duniani, na kifupi tunaumia ni sisi, na sababu zipo kadhaa, lakini kubwa lao sio vita ya Ukraine na Russia inayoendelea kama wengi tunavyo simplify. True story, kisa na mkasa wa yote haya ni wahuni wa kuitwa The Organization of Petroleum Exporting Countries, kwa kifupi ni OPEC au OPEC. Kama zamani ulisikia zile za kijiweni kwamba Marekani wako na stoku ya wese ya kutosha kwa kutumia hata miaka 100 mbele, basi ulipigwa na kitu chenye ncha kali, kwa sababu true story ndicho kinachomzururisha Rais Biden ziarani Saudi Arabia kuomba OPEC wazalishe mafuta, wauni wanaumia. Utajiuliza kwa nini Marekani wasichimbe mafuta yao? Au kwani mafuta yanachimbwaje au yanapatikanaje? Tukijadili wese mara nyingi nchi zinazotajwa ni ukanda wa Mashariki ya Kati na Uarabuni, na hilo ni swali la kwanza juu ya kwa nini wao tu. Kwa tuliopo Afrika Mashariki, ishu ya mafuta inakwenda kubadili kabisa taswira tunayoiona kufikia 2025, kwa sababu tutakuwa ukanda wa mafuta na kuna dili inaendelea kati ya Uganda na Tanzania ambapo litajengwa bomba refu zaidi duniani la mafuta ghafi yanayochemshwa, yani heated oil. Haya mafuta yaligunduliwa 2006 eneo la Kabaale magharibi mwa Uganda, mwambao mwa Ziwa Albert, ambapo ni mpakani na Congo DRC. Kwa mujibu wa vipimo vya wataalamu, mafuta yaliyogunduliwa hadi sasa inaonyesha Uganda itakuwa na uwezo wa kuchimba kwa miaka 20 hadi 30 endapo watachimba kwa wastani wa pipa 200,000 kwa siku. So mchakato wa kwanza huwa kugundua mafuta yenyewe, which ni kazi inayohitaji mtaji kusambaza wataalamu na vifaa, na pili huja ishu ya namna ya kusafirisha kwa ajili ya kusafisha na kuuza. Uganda kijiografia ni landlocked country, yani haipakani na bahari upande wowote, na bahari ndio njia kuu ya usafirishaji mizigo na biashara duniani, kwa sababu zaidi ya asilimia 70 ya dunia imefunikwa na maji, na kwenye hayo maji karibuni asilimia 97 yake ni maji ya bahari. Kifupi, dunia imeunganishwa na maji kuliko ardhi kavu, na pia maji safi ya kunywa ni asilimia ndogo sana ya maji tuliyonayo duniani. Kuna watu wameanza kuargue kwamba baada ya mafuta, vita nyingine siku ya mbeleni itakuwa maji safi.
Now, finally, you must have been wondering what this map is all about.
Unaweza kujiuliza hii ramani inahusu nini?
Now, this map is the map of parts of East Africa.
Hii ramani ni sehemu ya Afrika Mashariki.
But the reason I have it here is because some 10 years ago, some gentleman in the US engaged me in a conversation.
Nimeileta hapa kwa sababu miaka kama 10 iliyopita kuna mwamba mmoja Marekani alinipigisha story akasema,
And he said, "What do you think is going to be the cause for the next world war?"
unahisi vita nyingine ya dunia italetwa na nini?
And I quickly said, "Oh, it must be oil and gas, of course. I mean, energy resources, people are always going to fight over them."
Kwa haraka haraka nilisema of course itakuwa sababu ya mafuta na gesi, kwa sababu ya nishati ndo watu wanachopigania.
He said, "No, the next war is not going to be over oil and gas. The next war is going to be over fresh water because the world population is growing.
Akaniambia hapana, vita ijayo itakuwa juu ya maji safi.
And by 2050, it's going to be such a scarce resource, people are going to have to fight for it. People are not going to fight over oil and gas because all the countries that would start a war have enough of that, but they don't have enough of fresh water." Now, I forgot all about it 10 years ago until recently in a conversation with somebody said, "Ali, do you know that these three lakes, you see those lakes?
Nilishasahau yote miaka 10 iliyopita hadi juzi kati nikiongea na mtu mwingine akaniambia, hivi unajua maziwa haya matatu ya Afrika Mashariki
Victoria to the north, and Lake Tanganyika, and Lake Malawi down there. Those three lakes, those three, they hold 30% of all the fresh water the world has.
yana asilimia 30 ya maji safi yote yaliyopo duniani?
Those three lakes. Don't take my word for it. Go online and check it out. They have more than 30% of all the fresh water the world has.
Now, what if there is going to be a war about water? I live somewhere there.
Huyu ni aliyekuwa mfanyabiashara maarufu Tanzania, Ali Mafuruki.
Picha linaendelea.
So Uganda kukosa bahari ndio maana inabidi ibonge na majirani wenye bahari ambao ni Kenya na Tanzania ili mafuta hayo yaweze kufikishwa bandarini na kusafirishwa kuuzwa duniani. Chaguo la kwanza ilikuwa ni kupitia Kenya, lakini dili liliingia mchawi dakika za mwisho na zali la mentali alilosema Juma Nature limetokea wakati mimi nina njaa kwenye hili dili. Kwenye media tunasikia na kuona zaidi serikali za nchi hizi mbili, Uganda na Tanzania, lakini kuna players kadhaa ambao kwanza ni serikali za nchi hizi na kuna kampuni ya mafuta ya Ufaransa Total Energies na kampuni ya China iitwayo CNOOC. So ilikuwaje Kenya ngedere akatema Bongo? Kwa sababu wao ndo walikuwa wapate dili hili, kwa sababu ilikuwa trip fupi zaidi kutoka Kabale hadi bandari ya Lamu ndani ya bahari ya Hindi. 2015 Kenya walikubaliana kabisa na kusaini makubaliano ya awali juu ya sehemu bomba hilo litakapopita, na kampuni ya Tullow ndio ilikuwa inasimamia mchongo. Ilikuwa gharama nafuu zaidi kuliko kupitisha njia ya kuja Tanga Tanzania kwa kina Mwana FA na wagosi wa kaya. Shida ilikuja baada ya kampuni ya Total ambayo ndiyo yenye hisa na stock kubwa kwenye mchongo huu. Walipoicheki ile ruti iliyopendekezwa kati ya Uganda na Kenya, wakaona mbona kama inapitia kibarazani kwa wazee wa mijegeje ya Al-Shabaab na Somalia. Lamu ni kati ya maeneo yaliyo karibu na Somalia kijiografia, na matukio ya wauni wa Al-Shabaab yasingeweza kutabirika. So Total wakasema, mtatusamee wajumbe, sisi tunataka kupitia Bongo, hashtag kawia ufike. Hadi hapa dalali aliyekuwa anafuatilia mchongo Kenya akawa amepigwa na kitu chenye ncha kali. Ilivyofika 2020 ndipo kampuni ya Tullow ikauza hisa zake kwa kampuni ya Total, ikamaanisha basi endeleeni nyie mnaotaka kupitia Bongo, na ndipo mchongo ukaingia nchi ya Mondi na Alikiba rasmi.
Taasisi yetu ya Tanzania Private Sector Foundation kwa kushirikiana na wenzao wa Uganda wameandaa kongamano la pamoja la mafuta na gesi ili kujadili mradi wenyewe, mahala tulipo, fursa zilizopo, mwelekeo, masuala ya sheria, masuala ya mazingira, masuala ya kodi.
Lakini kikubwa kabisa ni mradi mkubwa wa bomba la mafuta ghafi kutoka Kabale, Tohima Uganda, kuja mpaka Chongoleani pale Tanga.
So kufikia 2025 endapo yataenda vile imepangwa, pipa 216,000 za mafuta ghafi yaliyochemshwa zitapita hapa na kusikia mafuta yaliyochemshwa wala usipate tabu. Mbeleni utaelewa vizuri jinsi mafuta yaliyochimbwa hadi yanakufikia wewe na kuyaona kwenye kidumu au kituo cha mafuta almaarufu kama sheli. Haya ya Uganda inabidi yachemshwe huko huko machimboni kwa sababu yanapatikana yakiwa kwenye mfumo wa ujiuji mzito, na haya ya Afrika Mashariki inaonekana sio uji mzito ila ni ugali mlaini, so lazima lichemshwe na ndipo liweze kusafirishwa yapite kwenye bomba. Kuna bomba linatoka kwenye kisima eneo la Hoima na linasafirishwa zaidi ya kilomita 14,000 hadi bandari ya Tanga, Tanzania, na asilimia 80 ya bomba hilo litakuwa ndani ardhi ya Tanzania. Sometimes jiografia inaweza kukupendelea na inaweza kukusnitch. Mfano, mabomba mengi ya Urusi yanayopeleka gesi Ulaya yanapita nchi ya Ukraine. It means miaka ijayo connection ya kibiashara na diplomasia kati ya Tanzania na Uganda itakuwa sensitive zaidi ya sasa. Makubaliano ya sasa, Uganda italipa Tanzania USD 13.3 ambayo ni sawa na buku 31 na kitu kwa pipa moja, ikiwa ni sawa na dola milioni 2.63 kila siku kulingana na ujazo wa mafuta yanayotarajiwa kupitia hapa kwa siku. Hii ni sawa na kusema Tanzania itakuwa inaingiza zaidi ya shilingi bilioni 6 kila siku kwa miaka yote 25 ya hili dili. Mwaka mmoja una siku 365. Sasa kila siku hapo unaingiza bilioni 6 na milioni 100 kadhaa tozo, then zidisha mara miaka 25. Hapo hujaweka nafasi za ajira na uendeshaji mwingine, na hayo ni mahesabu ya chap chap tu.
Picha linaendelea.
Nadhani umeona kwa nini ilikuwa big deal kufikia 2025. Matarajio ni kazi iwe imeanza rasmi, na hii inakwenda kuitransform Afrika Mashariki kuwa ukanda wa wese. Ina athari zake chanya na hasi na zimekuwepo kote Afrika na duniani kwa nchi yoyote inapogundua mafuta. Nigeria hadi leo wana viwanda bubu vya mafuta na imefanya nchi imekuwa out of control. Hiki unachokifuatilia kwenye episodi hii huenda ukaishi sana miaka michache ijayo, kwa sababu saga la mafuta linakuja na mambo yake. Tunachoamini na kuomba ni amani itawale. So kuelewa saga zima la mafuta na kwa nini ndo chanzo cha kila kitu, ni vizuri tukupe kwanza historia ya uwepo wa mafuta duniani. Kama ulikuwa na sisi tangu kwenye season 1, tulikuletea teknolojia ya nishati ya nyuklia ambayo tuliona lengo lilikuwa kureplace nishati ya mafuta ambayo kimsingi ndio inaongoza duniani. Tuliona nyuklia inavyoanza tangu siku ya kwanza hadi kugeuka nishati kubwa na hatari. Well, ni kwa sababu hapa ni watu wameona kuna nishati mpya kama unavyoona nishati ya umeme wa maji. Imagine maji yalivyo mapole vile yanazalisha umeme mkali vile. Nishati ina vyanzo vingine vichache na special kama mafuta, makaa ya mawe na gesi. So huwezi kuwasha taa au injini kwa kutumia nishati ya vumbi au mbao au mawe ya kawaida. Makaa ya mawe pia ni watu waligundua kwamba ukiyachoma madini haya yanatoa energy, yani nishati. Sio kila mawe yana madini ya nishati. Ndio maana makaa ya mawe yanatumika kwenye meli, viwanda na treni. So uranium na wenzake hapa walikuwa wamegundulika wana dalili fulani za kuwa chanzo cha nishati. Je, mafuta yalianzaje?